Ni siku ya dabi Agosti 12, dimba la Amani Zanzibar. Yanga na Simba, hiyo ndo ngao ya jamii ambayo mshindi anachukua. Zipo stori nyingi kila mahala. Tanzania inasimama kwa dakika 90. Leo ni leo, leo ni siku imara, siku ambayo kila mtu anataka kushinda katika mchezo huu. Hapa ni Zanzibar, na hii ndo kikosi ambacho ameanza nacho kocha wa Yanga. Mwamuzi wakati ni Ahmed Arajiga. Kikosi cha Simba wachezaji wawili tu ambao wameingia katika dirisha kubwa la usajili.
Na
Utaanza mwamuzi Ahmed Arajiga anasema kabumbu ianze. Ni Simba Sports Club. Assalamu alaikum, karibu sana popote pale ulipo, bila shaka ujambo, amani iwe nanyi. Yuko pale kocha Manqoba Mngqithi, kocha mkuu wa Yanga Steve Barker ameshaonja ladha pamoja na joto la mchezo huu. Mchezo Zakwani weka ndani kule, cheza mpira ule bado haujaondoka. Simba wana clear, haijaondoka. Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas wanajaribu kuangalia namna ya kupenya, anaondoka pale lakini amewekwa chini. Ibrahim Doumbia,
mwili wake anapita nayo nahodha Bakari Nondo, mwili mzima mzima wa Ibrahim Doumbia.
Libasegeye anaondoka pale, ni foul. Kazi kweli kweli, bila shaka ni kadi ya njano ya kwanza mchezo anaonyeshwa.
Mapema kabisa, ana dakika 84 ama zaidi ya hapa kuweza kupambana pasina kupata adhabu nyingine. Aliingia kwenye mguu wa kushoto wa Libasse Gueye akamfanyia foul.
Usaka chezesha kwenye nafasi Libasse Gueye, Libasse Gueye anajaribu kucheza mpira ule lakini wasimama vizuri kabisa. Nafasi nzuri, anajaribu kuingia na anguka peke yake. Ana kwa Simba Sports Club, Zigizhiara na walinzi wa Yanga walifanya kosa. Tazama hii Ayubu Injo.
Ni pasi ambayo ilipigwa ndani, Bakari hakugusa mpira, lakini bado kwenye kurudisha mpira hakuwa na uhakika sana Duke Abuya, mpaka Djigui Diarra kwenda kurekebisha makosa.
Ibrahim anamvisha mtu vazi la Ijumaa kwa maana ya kanzu na mwamuzi. Kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Stellenbosch alicheza mechi 5 dakika 394, 7 interception, 7 clearance, 6. Mchezaji mzuri sana huyu.
Naam, na Zakwani labda angekuwa ngongoti huu mpira,
Libasse Gueye, left foot magician. Libasse ka cross ndani kule kwa anatafutwa Ibrahim Doumbia.
uwezo wa kwenda juu nao, kimo kinamruhusu, lakini cross ilipita na kwenda kutoka nje. Libasse Gueye option yake ilikuwa ni hii, kumtafuta Ibrahim Doumbia, lakini anasikitika kwamba imepita pasi na yeye kufanya reaction yoyote. Djigui Diarra pengine alalamika kwa wachezaji wake kuruhusu Libasse Gueye kupata uhuru mkubwa.
Nzengeli, nafasi nzuri sasa, mpira unakwenda nje. Adam Kangwanda, Kangwanda, Nzengeli anaweka Shadrack Boka cross ndani, Jibril anakwenda kugusa mpira ule. Zakwani anajaribu kucheza kule, Zakwani mpira ule. Yanga wanachukua tena boli. Abuya weka pembeni kwa Mede, Shadrack Isaka. Boka hajaamua, anaiomba pass pause. Oh, 1 2 inawekwa cross ndani kule, Kangwanda Albert, wanasema ombea adui yako aishi miaka mingi, ili pale unapofanikiwa ajionee kwa macho. Anajionea kwa macho Rushenderiek. Ni Albert Kangwanda, MVP wa ligi ya Zambia msimu uliopita. Alifunga mabao 13 msimu uliopita Zambia Premier League. Shadrack Isaka Boka inaenda kwenye kichwa cha Kangwanda. Kangwanda na Ongwandua. Simba wanakubali, Amani inakubali. Wow! What a score! Moja, Ayubu Injo.
Imeanzia kwa Maxi kwenda kwa Shadrack Boka, give and go.
Yanga wakachomoa.
Anaonyeshwa kadi ya njano meneja wa Yanga Walter Harrison, kisikika akisema sio foul, na mkono ule wa Bakari ulienda kwenye mgongo, na ndicho ambacho pengine kilimfanya mwamuzi kupuliza filimbi.
Alikwenda Captain Bakari Mwamnyeto
Hii hapo pasi ya Max ambayo iliweza kufungua njia. Libasse alikuwa akijog wakati ambao Boka aliondoka na kwenda kupiga cross katikati ya fullback, lakini pia kwa center back. Kwa nyuma yake kulikuwa na Ibrahim Jabar. Chama Clatous anawakumbusha wachezaji wenzie kwamba bado haijaisha, wanapaswa kuamka kuweza kufanya kitu bora zaidi.
kupeleka presha kubwa. Rushine Deriek amepoteza mpira ule, nafasi sasa kwa Shashaman Shalulile Afanalek.
Anaonekana sasa mpira unakwenda siko. Ismail Ture, pasi ya chonganishi akatengenezewa Shashaman Shalulile, lakini hesabu zake zimekataa.
Kuna uzembe ulitokea pale kwa walinzi. Peter Shalulile
Hii pasi hiyo ambayo aliitoa ndivyo sivyo Ismail Ture kabla ya Shashaman kupeleka mpira nje. Alikuwa na nafasi ya kujitambulisha kwa wananchi katika mchezo mkubwa zaidi kwa upande.
eneo Yao Kouassi, pasi nzuri, uwanja unaitika, yupo chini Yao Kouassi, kadi ya njano
Aliingia na kwenda kugusa mguu na mpira uliachwa kwa staili aina yake, akaenda akakanyaga juu ya kisigino na Yao,
inawekwa ndani kule, mpira unakaa katika njia sahihi. Libasse Gueye anapoteza mpira ule, Albert Gueye Almanusra ampe nafasi Kangwanda, ingekuwa ni balaa lingine ile.
na mbaya zaidi aligeukia ndani katika eneo ambalo hata mtoto mdogo hafundishwi.
Kangwanda weka ndani kule, yupo chini goalkeeper Prila Kasali, kona tatu, kadi ya njano ile.
Hii hapo unaweza kuona, okay, alitumia mkono, alikwenda kupiga kwa mkono ule mpira na moja kwa moja mwamuzi akaona unauleta umaradona,
Ni dakika 45 za dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii. Ibrahim Doumbia amekwenda nje second half. Mchezo wa ngao ya jamii kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC.
lakini Seleman mchezaji wa mwisho ambaye aliwapa ushindi Simba dhidi ya Yanga katika uwanja huu huu wa Amani.
Yahya Abbas anaichopo ile kumtafuta kwenye njia, mambo yamekuwa ni magumu sana.
Mwamuzi kwamba hukuona kitu ambacho kimetokea. Hii hapo Mudathir alinyanyua pasi ya kuchuchumia ile, lakini mkono ulienda ulimgusa katika eneo la kifua, lakini mwamuzi anaona haikutosha kumpeleka chini.
Ndio utulivu kwa wachezaji wa Simba kule nyuma, hasa wanapotaka kucheza. Yupo chini mchezaji Yao Kouassi Anse Ura anaonyesha kadi ya njano.
Ka mpira wa kwenda na kichwa, yeye alipeleka mguu wake na kumgonga Yao. Mwamuzi hakutaka kufikiria mara mbili cha kufanya. Stephane Aziz Ki kiwa jukwani anatazama mchezo unavyokwenda,
Yao Kouassi cheza mpira mrefu ule, nafasi nzuri ile, ingia mguu mzima mzima. Elie Mpanzu amechezewa foul. Max Nzengeli alichokifanya ni kwa ajili ya timu, hakuruhusu Mpanzu aondoke.
akiondoka kwenye nafasi hiyo alikwisha mpa mgongo, lakini kwake Max ilikuwa bora kuvuta jezi
Ile Shashaman weka ndani, Ture Tanja Jibril Kasali.
katika
Unaweza kumlaumu maeneo mengi, lakini hapa anakuwa ni shujaa.
kwenye nafasi ambayo alipress, lakini alikaa vyema, walinzi wa Simba wakimtazama Max Nzengeli, wakati kocha wa Taifa Stars akiwa jukwani, lakini pia kocha wa zamani wa wananchi, si nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns, lakini Yao akilalamika kwamba akafanyiwa foul. Hii hapa aliingia Ibrahim Ture akatoa bega kwenda kumuondoa kwenye njia Sheikh Ture, na ikawa ni fair challenge kwa Arajiga.
Pusa tu kwa wale wapenzi wa burudani ya soka, vitu ndo kama hivi vinavyoonekana. Yao Kouassi alikwenda chini akalalamika kweli kweli, na kiatu kilikuwa kimeshavuka. Mwamuzi akamwambia tulia, Yao Kouassi, pigwe boli.
Mudathir weka ndani kule kumtafuta Kangwanda, ameshachomoka golikipa, mpira umemtoka, nafasi hatari kweli kweli. Ehe! Mashabiki wa Simba kwenye utulivu mkubwa, na bila shaka wakitoka hapa Agosti 22 pale Dodoma, inawekwa ndani, cheza kule golikipa, bado mpira hujaondoka. Mwamuzi anasemaje? Kuna mchezaji yuko chini.
Man David Kameta, lakini hivi ambavyo alikwenda kuondoa shambulizi lile wakati lilielekezwa ndani, Djigui Diarra alipangua na Mligo alijaribu kuingiza kichwa, lakini uliguswa mpira na Peter Shalulile kaondoshwa kwenye hatari. Mwamuzi aliona mpira umeguswa, kwa hiyo hakuna chochote ambacho anaweza kaamua hapo chenye faida.
Wameomba video support. Angalie tukio lile, Ahmed Arajiga,
Ni kocha wa Yanga ama hii kwenye tajaribu kujua ni tukio gani, ni hili hapa.
wacha tuone, ni hili hapa bila shaka.
Naam,
Football Video Support FVS, wanataka kuangalia kama kulikuwa na foul. Arajiga anasemaje?
After on field review, defender play the ball, there is no foul.
There is no foul.
Chadrack Boka kaendelea kurusharusha mikono yake. Hili ndio tukio ambalo lilikwenda kutazamwa kwenye VS Video Support. Shalulile aligusa mpira, ameonyeshwa kadi ya njano Chadrack Boka kwenye tukio hili hapa.
Na kufafanua Ayubu, hii ni tofauti na VAR.
Naam,
Hii ni football video support. Kila kocha ana nafasi ya kuomba review mara 4. Na hawa wanachenga kona ndani kule, mpira ule cheza vizuri kabisa, Djigui Diarra anasimama kuwa shujaa eneo lile.
imewachukua Simba dakika 89 kuweza kupiga on target ya kwanza. Bakari Msimu alipiga heda, mpira ambao ulidunda, kisha Djigui Diarra akafanya kazi ya ziada kabla ya kugagaa chini kuonekana amepata maumivu.
Dakika zinayeyoma, dakika zinaondoka kweli kweli.
Wanalinda walichonacho wananchi.
Anaweka cross ndani kule, Anse Ura anaigusa ile nafasi nzuri, waka ndani kule, mpira umeondoshwa.
Peti vizuri sana Ibrahim Abdullah Bacca, pasi ambayo Max alishindwa kuigusa, pasi ya kupenyeza, lakini Baka akamwambia nafanya zaidi ya hivi kwa Bakari Msimu. Labda angekuwa na akili ya ziada ya kuweza kugeuka. Hawahitaji mpira uende haraka haraka, wao wanachohitaji ni kuona muda. Naam,
Ana tenki la mafuta la kutosha. Zile dakika 5 za nyongeza zimekamilika. Anachokifanya Anthony Mligo ni pressure kubwa,
alienda kusimama mbele na kumsukuma. Yao alifanya foul sawa, lakini alikuwa na muda Anthony Mligo kuweza kuanzisha. Yao akaona isiwe hivyo haraka haraka kama ambavyo Mligo anataka kufanya. Kina hapo kadi ya njano kwa Anthony Mligo.
na yao pia kaonyeshwa kadi ya njano wote wawili.
Naam, wananchi, lakini pia wapo wengi wekundu wa Msimbazi akiwemo mwenyekiti wa club Murtaza Mangungu.
Simba wanatafuta mwakani tena. Yanga wanaanza na ngao ya jamii 2026. Jukwani ni furaha, kocha Manqoba Ng'iti na wenzake wanapongezana wakiwa na mguu mzuri Tanzania. Full time Yanga 1 Simba Sports Club 0, ngao ya jamii.